Ushirikiano wenu na watu wa NEMC kwa kweli uongezewe kasi. Inatuudhi kweli tunapoona mwekezaji amepewa sehemu fulani ya ardhi ili awekeze, alafu anakuja mtu wa NEMC anasema hapa huwezi kuwekeza. Nchi moja, serikali moja, tunagongania wapi? Utaalamu ni huo huo, tunagongana wapi? Kwa hiyo ni vema kuendelea kushirikiana ili Tanzania iwe ni sehemu nzuri ya kuwekeza kwa faida na manufaa mapana ya Watanzania. Kuna wale wenzetu ambao walijenga lile jengo kubwa kabisa, wakaliita jina la heshima kabisa, Machinga Complex. Lakini kwa sababu zao na namna walivyopanga na namna gani walitumia fedha hizo kwenye kujenga, limebadilika jina. Mimi naliita Bepari Complex kwa sababu hakuna ambaye yuko ndani. Limebaki kuwa ni gofu, limebaki kuwa ni jengo la aibu kwa mipango na mikakati tunayoipanga. Matokeo yake hawa machinga bado wapo wanarandaranda barabarani. Na katika hili namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyesema hakuna kuwabughudhi, waacheni wafanye shughuli zao kwa sababu hamjawapangia maeneo ya kwenda kufanyia shughuli zao. Matokeo yake leo ukienda Kariakoo, mbele ya duka la mtu, wao ndo wamekaa pale mbele, tena ndo wamezidisha sasa. Wengine wanalalamika na sisi tunaowatetea tunasema sasa waende wapi? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni madhara ya kuto kupanga kwa kuangalia wadau wengine ambao kila mmoja wetu utakuta hata ndani mwake yupo.
Sekta ya ardhi, hata ukiangalia mpango wa maendeleo wa mwaka 15 16 20 21. So sekta ya ardhi haijapewa kipaumbele. Ukiangalia mipango mingine imepewa nafasi ndogo sana. Sekta kubwa ambazo zinapewa mara nyingi ni elimu, afya na maji. Sasa vitu vyote vile vinafanyika kwenye nini? Kwenye ardhi. Na wakati ambapo hii ndio inaashiria maendeleo endelevu ya sekta zingine zote unavyozipangilia na yanavyokuwa yanashabiana kwenye uendelezaji wake. Kwa hiyo lazima kama taifa tujitathmini, je, tumeshafanya yale ya msingi kuhakikisha kwamba sekta ya ardhi inapata kipaumbele katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo?
Sisi wote ni taasisi za serikali. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba ni lazima tuwe na ushirikiano wa karibu wakati wa kuandaa hii mipango na wakati wa kuitekeleza. Wizara au halmashauri au watu wote wanaoandaa mipango ni lazima wahakikishe kabisa kwamba kabla mpango haujaandaliwa wanawasiliana na vyombo vyote ambao ni wadau kwenye ardhi. Si TANROADS tu, ni pamoja na TANESCO, ni pamoja na hawa watu ambao wanapitisha huduma nyingine, kwa mfano maji, yale yote yanategemea ardhi. Kwa hiyo kama tutafanya kazi kwa karibu na kwa ushirikiano, tutaepusha hata hasara kwa serikali wakati mwingine, na kwa namna hiyo hiyo tutaokoa hata mali za wananchi zisiweze kuharibika.
Mtu anaangalia au kiongozi au mfumo unaangalia miaka 5 yake atafanya nini, lakini sisi tunavyoplani, kwa mfano mpango ya ile ya jumla, mpango kabambe ni mpango wa miaka 20 ijayo. Sasa haiwi kwenye vipaumbele sekta ya ardhi, lakini kama tunavyofahamu maendeleo yote yako kwenye sekta ya ardhi. Kwa hiyo nafikiri serikali iweke kipaumbele kwenye sekta ya ardhi, kwa sababu hasara ya kutofanya mipango, hasara ya kutotekeleza mipango ni kubwa, au gharama ni kubwa kuliko tukiipanga na tukaitekeleza.